Ninawakaribisha nyote katika ibada ya siku ya leo, siku ya pili baada ya ufunuo. Na tuianze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 26 kuanzia mstari wa 11 na wa 12. Zaburi ya 26 mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Tasoma kwa kupokezana Zaburi ya 26 mstari wa 11 na mstari wa 12. Zaburi ya 26 mstari wa 11 na wa 12. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu wangu, unikomboe, unifanyie fadhili. Mguu wangu umesimama palipo sawa, katika makusanyiko nitamhimidi Bwana. Amen.
Tumechaguliwa katika kazi yake, tumechaguliwa katika kuimba, tumechaguliwa katika kuhubiri, tumechaguliwa katika kuonya, tumechaguliwa katika kazi yake, tumechaguliwa katika kuimba, tumechaguliwa katika kuhubiri, tumechaguliwa katika kuonya. Huyu Yesu, huyu Yesu, watoto wake, watoto wake. Huyu Yesu, watoto wake.
E Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, twakuomba unyenyekevu tufungue mioyo yetu ili iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu Kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kulisikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi atumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, lile fungu namba 1. Tuungame tukisema: Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli. Nakusihi kwa neema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Pazuri ndugu wanakoka wake wakipatana vema na wakipendana wake wakipatana vema na wakipendana. Wapendwa wa Kristo, aya siku ya leo, siku ya Bwana ya kwanza inayofuata siku ya ufunuo. Aya siku inasema, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Na tuombe. E Bwana, twakusihi uzifikishe kwa Baba kwa wema wako wa mbinguni haja za watu wako wakuombao, ili wajue ya kupasayo kutenda, kutupa na kupewa nguvu ya kutimiza wayajuayo, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Wapendwa wa Kristo, tukiri imani na utuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni mote, tukiri ile imani ya mitume. Tukiri tukisema, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Yesu
Hewa Bwana, tazama, tazama Upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapokwenda kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo kutoka kitabu cha Mithali, Mathayo 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 hadi wa 20. Maneno ambayo tunayafahamu, tumeyasikia mara nyingi kweli kweli. Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 20. Nitatangulia kusoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaongoza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amen. Tuketi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, umetupa nafasi, umetupa kibali, umetupa neema yako takatifu, e Bwana, kusikia maneno yako haya Mfalme. Nasi watoto wako tumejiandaa kulisikia neno lako takatifu ili likapate kuponya mioyo yetu, likapate kuganga mioyo yetu, likapate kuuisha maisha yetu yote ambayo tunaishi hapa duniani sawasawa na ile neema yako ya Yesu Kristo uliyokufa pale juu msalabani kwa ajili yetu, ukatuponya kupitia damu yako takatifu Mfalme. Nasi Bwana tunasogea madhabahuni pako tukihitaji kulisikia neno lako kwa Yesu Kristo, Mungu wa Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa, kichwa ambacho tumesema au tumepewa wiki hii kinasema wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Lakini sitamani sana kuzungumza juu ya haya, natamani kuzungumza kwa kichwa kingine kabisa. Kichwa tulichokuwa nacho cha wiki hiki inasema wabatizwao ni warithi wa uzima wa milele. Na kwa kuwa tumeshahubiriwa sana kuhusu ubatizo, na sisi tunapo hapa wote tunajua juu ya ubatizo, hivyo basi ninatamani nizungumzie jambo tofauti asubuhi ya leo, hasa jambo ambalo litatusaidia wote, lakini si kutusaidia wote kama kanisa, mtu binafsi, lakini pia familia, jamii, ukoo na wote ambao tunaishi katika ulimwengu huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wapendwa, lazima tujue katika ulimwengu tunaoishi, mabadiliko yoyote yanayotokea ndani ya ulimwengu, neno la Mungu ndilo linaleta mabadiliko. Na neno la Mungu linaleta mabadiliko vipi? Tunafahamu kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Lakini alivyoumba na Roho wa Mungu akawa juu ya maji, kulikuwa utupu na ukiwa. Aliposema neno la kwanza, iwe hiki, iwe hiki, iwe hiki, ndipo mabadiliko yalipotokea katika ulimwengu. Kwa ulimwengu wote tunaouona huu, dunia yote tunaiona hii, chochote tunachokiona kipo juu ya ardhi, juu ya maji, chini ya maji, kilibadilika au kilitokea kwa sababu ya Mungu alisema neno. Na neno hilo ambalo ndio leo hata leo na milele na milele tunalihubiri neno la Kristo. Kwa tunapomhubiri Kristo, tunapohubiri neno la Kristo, tujue ya kwamba moja kwa moja ni kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Si tu katika maisha ya mtu binafsi, katika familia, katika jamii na yote yanayotuzunguka. Ni neno la Mungu ndilo linaloleta mabadiliko, si binadamu, si kiongozi wowote, si mtu yeyote katika ulimwengu huu, bali Yesu Kristo kupitia neno lake ndiye ambaye analeta mabadiliko. Sasa katika dunia ambayo tunaishi, wapendwa, katika dunia ambayo tunaishi, Yesu Kristo alisema katika neno lake, akasema siwatoi duniani, siwatoi duniani, na makwazo yapo duniani, siwatoi duniani, kwa sababu alijua ya kwamba hatuwezi Tukaishi nje ya dunia, hatuwezi tukaishi nje ya makwazo, hatuwezi tukaishi nje ya manunguniko. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na kwa neno lake hilo Yesu Kristo alilosema, ndivyo ambavyo na sisi yatupasa kujua ya kwamba katika dunia tunayoishi, katika mazingira tunayoishi, katika familia unayoishi, watoto, mume, mke, kazini, makwazo lazima utakutana nayo. Kuna watu watakuuzi, kuna watu watakusema, kuna watu watakufikiria vibaya, kuna watu watafanya jambo lolote lile mradi tu ukasirike. Lakini Yesu Kristo alisema makwazo hayana budi kuja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa kama makwazo hayana budi kuja, lazima tujue ni jinsi gani tunaenenda katika haya makwazo ambayo yanatukuta katika maisha yetu. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 43 hasa ule mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa 25. Isaya sura ya 43 mstari wa 25. Maneno haya ni Mungu ndiye ambaye anazungumza na Isaya, lakini kwa lengo la kuwaambia wana wa Israeli. Mstari wa 25 Mungu anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako zote. Huyo ni Mungu ndiye anayezungumza, anamwambia Isaya, mimi ni mimi ndiye ambaye ninaweza kuyasamehe au kuyafuta dhambi zako zote. Mungu alituumba duniani, na katika kutuumba duniani tunamkosea, tunamtenda dhambi. Akaleta Torati, akasema labda nikiwapa sheria wataifuata sheria, nao wakiifuata sheria wataacha kutenda dhambi. Lakini haikuwa hivyo. Mwanadamu akaendelea kumtenda dhambi Mungu, akaendelea kwenda kinyume na sheria. Akaleta neema ya Yesu Kristo. Basi tukimwamini huyu Yesu Kristo, kwa maana sheria inatudai na mahakamani kwake huyu Mungu inatufanya sisi shetani aendelee kutushtaki kila wakati, kila wakati, kila wakati. Akamleta Yesu Kristo ili tukimwamini yeye tusamehe dhambi zetu, lakini bado tunamtenda dhambi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa mwanadamu na Mungu ni tofauti. Mungu yeye akikusamehe dhambi zako zote, hata kukumbuka hakumbuki. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hakumbuki. Ila mwanadamu anakumbuka kwa kile ambacho umemfanyia, kwa lile ambavyo umetenda ndani yake. Sasa kama mwanadamu, ningetamani sana Mungu angetuumba kwa namna tofauti. Mwanadamu ni kama mtu ambaye anaweza ndio akasema nimekusamehe, kwa sababu watu tunadhani ya kwamba msamaha ni hisia. Hapana, msamaha ni maamuzi, sio hisia. Ukileta msamaha kama hisia, ndio ambayo itakuja baadaye ukikumbuka kuhusu huyo mtu, ukilisikia jina lake, ukisikia uwepo wake, ukimwona tu machoni, hata kwa kupishana naye barabarani, ndani unajisikia uchungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani tungetamani kama mwanadamu angekuwa kama kompyuta au kama simu za smartphone tulizokuwa nazo, ya kwamba jambo umeliweka kwenye simu yako, video umeiweka, picha umeiweka, unaidelete. Lakini ukidelete ipo kwenye recycle bin. Utaenda kule napotai delete, ukidelete hapo ndio uipate tena. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Tungetamani mwanadamu angekuwa hivyo, lakini haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu jambo hilo lipo kwa Mungu peke yake. Ndiye ambaye anaweza akakusamehe na akasahau. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa kuna madhara makubwa sana, madhara makubwa sana ya kutokusamehe. Nimezungumza tena, makwazo duniani yapo. Hata Yesu Kristo alisema kwa neno lake, makwazo hayana budi kuja, lazima yaje. Na Mungu alituumba wanadamu kwa mfano wake, kwa mfano na kwa sura yake. Kwa hata kanisa hili, Yesu Kristo alitoa mfano, akasema kanisa ni kama mwili wangu, mwili wangu, kichwa cha kanisa, mikono, miguu, yote ndio inatengeneza kanisa. Kwa kanisa nalo lina nafsi. Kanisa linaweza likaudhiwa, kanisa linaweza likajeruhiwa, likapata jeraha kama halitakuwa makini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hata na sisi lazima tutambue ya kwamba katika kipindi chochote tunachotembea ikatokea ya kwamba tumeudhiwa kama kanisa, kwa sababu kanisa ni mwili Wa Kristo, tunafahamu hilo. Kwa kama ni mwili wa Kristo lina nafsi, na kama likiumia ndani yake litatengeneza majeraha, na kama likitengeneza majeraha lazima tujue ya kwamba litaumia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na lisiposamehe, matokeo yake ndio haya ambayo yatatokea. Tufungue kitabu chetu kwa Biblia yako. Najua tumekuja na Biblia. Fungua Mathayo 18 mstari wa 21 hadi wa 35. Mathayo sura ya 18 kuanzia ule mstari wa 21. Mathayo sura ya 28 kuanzia mstari sura ya 18 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii mara 7, bali hata mara 7 70. Sasa sisi wanadamu, kama nilivyosema, kipindi hiki Petro kulikuwa na fundisho kabisa, na Yesu ile fundisho kafundisha kitabu cha Yohana. Yohana ndo ambaye aliliweka hilo jambo ya kwamba mtu akikukosea kwa siku hata mara 7 msamehe. Sasa wakati Yesu Kristo anafundisha hili, Petro hakuwepo. Aliporudi ndo akamuuliza Yesu Kristo, Yesu, mtu anikosee mara ngapi? Hata mara 7 nimsamehe? Yesu akamwambia hivi, sikwambii mara 7, hata mara 7 70. Msamehe. Kwa nini Yesu amwambie mara 7 70 alafu ni mtu Petro? Leo hii wewe inawezekana kabisa ukajua 7 mara 7 ni 49. Ukiongeza sifuri pale inakuwa 490. Kwa mara 7 70 mara 490 kwa siku. Kwa hiyo inawezekana ikipita hapo sitamsamehe tena. Wewe unajua kwa sababu umeenda shule, lakini Petro aliye mvuvi hajui chochote. Yaani hata 2 mara 2 hajui kwa sababu alikuwa ni mvuvi. Kwa hiyo alipotoka hapo Petro akajua, kama ni hivi Yesu ndo anasema mara 7 70. Kwa hiyo baada yaani mtu akikosea wewe msamehe tu. Kwa sababu hakuna namna tena ambayo unaweza ukasema ya kwamba ninaliweka ndani yangu. Hakuna namna ambayo utaendelea kukaa nalo moyoni kwa sababu litakuletea shida. Tunamfahamu Hezekia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Isaya, Hezekia, kitabu cha Isaya. Isaya 38 mstari wa 15. Hivi unajua kwa nini Hezekia ugonjwa ule ulimkuta? Mungu akamwambia kupitia Isaya, kupitia nabii Isaya akamwambia ugonjwa huu hutapona bali utakufa. Hivi unajua kwa nini? Kwa sababu mfalme wa Ashuru alituma akida wake aende akalitukane taifa la Israeli na kumtukana Mungu wao. Sasa Hezekia kama mfalme ndani yake akaumia, akakasirika, akakaribisha uchungu ndani yake. Hilo ndio lilikuwa kosa lake. Kwa hiyo hicho kilichokaribisha uchungu ndani yake ndicho kinasababisha huyu mstari wa 15 anasema nitaenda polepole. Yamkini mambo yako hayaendi au yanaenda polepole, sio kama zamani alivyokuwa anaenda, kwa sababu umekaribisha uchungu kwa mtu ambaye amekukosea na unashindwa kumsamehe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mtu unashindwa kumsamehe, umemshikilia baba, umemshikilia mama, mama umemshikilia baba, yaani lile jambo ukimuona tu unalikumbuka, ukimuona tu, ukisikia sauti yake tu unakumbuka. Moyo unazidi kuumia, moyo unazidi kufadhaika, moyo unazidi, yaani ukisikia tu jina lake popote, hata iweje, unaumia. Kwa sababu gani? Hujasamehe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa lazima tujifunze kusamehe. Lazima tujifunze kusamehe. Sio kama kanisa wala sio kama mtu binafsi. Na hapa ndio maana wanasemaga kwa takwimu za kiserikali na mahospitali wanasema wababa wengi wanaondoka, wanawaacha wamama yatima. Unajua ni kwa nini? Baba amemtoa mama huko, inawezekana alikuwa hana chochote, akamleta kwenye nyumba, akamjengea nyumba, aka watoto, akamlaba, akamuinua kiuchumi, akampa mazingira ya masafi, gari, kila kitu akampa. Alafu siku kwa siku akaja kusikia jambo au mama akaongea jambo, basi baba likakaa moyoni kila siku, kila wakati, kila siku, kila wakati. Yaani kweli huyu nilipomtoa amenisahau, amefanya hivi hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hiyo inapelekea kwamba hatujasamehe ndani ya mioyo yetu. Uchungu umeingia ndani ya mioyo yetu, tunajisababishia matatizo. Maumivu yanazidi, pressure, kisukari, magonjwa mengine wala hata sio hayasababishwi.
Na vitu vingine au na mazingira, ni moyo wako ambao umeshikilia vitu, unaacha kusamehe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wamama, watoto, mtoto umemlea, umehangaika naye tangu mdogo, amekusumbua kweli kweli. Amekuwa tu mkubwa kidogo, mmepishana kidogo tu. Yaani huyu mtoto, yaani huyu mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto. Wewe umesahau, hey, nimekuwa hivi, nimehangaika na hospitali, hivi na hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi. Samehe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Samehe, kwa sababu usiposamehe hutapokea uponyaji ndani yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa nini nasema usiposamehe utapokea uponyaji ndani yako? Hebu mkumbuke Yesu Kristo ambavyo aliumizwa. Si mnafahamu Yesu Kristo aligongelewa misumari juu msalabani, eh? Damu ikamwagika, mikono yake, miguu yake, ubavu wake. Lakini pale juu msalabani alisemaje? Baba wasamehe. Alimwambia kabisa na Mungu, Mungu ninaomba hao usamehe, lakini mimi mwenyewe nimeshawasamehe. Ndiyo maana alipowatokea tena wanafunzi wake, Tomaso akawa na mashaka. Ndio maana nasemaga kila lililoandikwa kwenye Biblia halijaandikwa tu lipite au lisome tu au lijue, lina maana yake. Tomaso alipoweka ule mkono au alipoweka kwenye kidole pale kwenye kidole chake, ulisikia Yesu anasema unaniumiza. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haukusikia Yesu anazungumza hivyo kwa sababu alisamehe akaponywa jeraha. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Na sisi katika maisha yetu haya, usipo hata kama ni kanisa, usiposamehe, yani usiposamehe moja kwa moja maumivu yataendelea ndani yako. Akikugusia tu kitu utasikia maumivu, utasikia kuumia, utasikia ghadhabu, halafu ndio inakusababishia matatizo. Ezekia kilichomsababishia mpaka ule ugonjwa, Mungu akamwambia utakufa, japo akaona sasa bwana nielekee ukutani nianze kumwomba Mungu. Mungu akamwambia nimekuongezea miaka mingine 15. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Hebu mgeukie Mungu leo, mwambie Mungu, Mungu ninasamehe, ninaachilia, uchungu usikae tena ndani yangu. Ngoja niwape mfano mzuri. Yesu Kristo, Mafarisayo walimpa jina ya kwamba anatoa pepo kwa Beelzebubu, si ndio wapendwa? Hivi mnafahamu Beelzebubu ni nani? Beelzebubu ni nani? Beelzebubu alikuwa ndiye mfalme wa majini au mfalme wa shetani. Na alikuwa anaitwa mfalme wa shetani kwa sababu gani? Kwa sababu kwa jina lingine wanamuita mfalme wa mainzi. Mfalme wa mainzi. Sasa chukulia mfano, una kidonda mguuni. Una kidonda mguuni. Hivi kinachovuta nzi kwenye kidonda au nyumbani kwako pale ikatokea labda mbwa au paka amejisaidia pale, ametoa kinyesi chake amesaidia pale, kile kinyesi ndio kinavuta nzi, si ndio wapendwa? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa kitu kinachovuta nzi ni kitu kichafu, kitu kichafu ndio kinavuta nzi. Kwa Beelzebubu alikuwa anaitwa mfalme au mkubwa wa mainzi kwa sababu alikuwa anavuta vitu vichafu. Alikuwa anavuta vitu vichafu. Kwa hiyo Yesu Kristo akamfananisha naye kwa sababu watu walikuwa wanamfuata walikuwa watu wachafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nalizungumza hili kwa sababu gani? Ukiwa na kidonda, ukiwa na jeraha na usiporuhusu kusamehe ukaponywa, utasababisha nzi waje. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Usipolitibu jeraha lako hasa kwa kusamehe, utaruhusu nzi waje. Na nzi wakija, na maana wataendelea kukichimba kidonda tena tena na tena, kwa sababu tu hujasamehe. Kwa hata kanisa yamkini tumejeruhiwa kwa namna tofauti sana, kwa namna kubwa sana, lakini tusiposamehe tutakaribisha mapepo ndani ya kanisa, tutakaribisha roho zisizo za haki ndani ya kanisa, magomvi ndani ya kanisa na vitu vingi vya ajabu, kwa sababu tu tumelishikilia jambo, tuliumia, tukaumia, tukaumizwa, halafu bado tunaendelea kushika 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 vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu alisaidia sana kanisa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimezungumza na kusema ya kwamba kuumizwa ni kitu cha kawaida sana. Kuumizwa ni jambo la kawaida sana, na huwezi ukaliepuka jambo la kuumizwa. Lakini msamaha si hisia. Wapendwa, msamaha ni maamuzi. Sasa Toa mfano wa mwisho, najua muda umekimbia sana. Toa mfano wa mwisho. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 13. Unajua nitaendelea kusema na kusema na kusema mpaka ambapo Mungu atanipa kibali na mengine kuzungumza. Biblia si kitabu kitakufanya uwe kiroho, bali kinakufundisha maisha ya Ukristo duniani. Uwe na furaha, uwe na amani, uishi kwa upendo, uishi kwa mashikamano na mahusiano mazuri na watu. Ndivyo Biblia ilivyo. Sasa ukisoma ile kitabu cha Mwanzo 13 kuanzia mstari wa kwanza, aliyeitwa atoke kwenye familia yake ni Ibrahim. Ibrahim. Sasa Ibrahim akatoka na Lutu, akamchukua ndugu yake Lutu, akaondoka wote. Wakafika sehemu wakakaa pamoja. Tunafahamu historia najua. Halafu sasa baada ya kufika wakakaa pamoja. Walipofika wakakaa pamoja, mifugo, kwa sababu kila mtu alikuwa na maono kuhusu mifugo na kuongeza makundi yake. Mifugo ya Ibrahim ikaongezeka, mifugo ya Lutu ikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mliopo kwenye familia mtanielewa, ambao mna makwazo ndani ya familia hapa hamtaki kusameheana, mtanielewa kwenye huu mfano, na ndio ambao nitamalizia. Sasa ilipotokea Lutu akaongezeka, halafu pia Ibrahim akaongezeka, ukatokea ugomvi kati ya wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Ibrahim. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa angalia hekima ambayo Ibrahim alikuwa nayo ndani yake. Hiyo ndio ambayo itakusaidia hata wewe kwenye familia yako. Yamkini hata kwenye nyumba yako mshagawana watoto. Kila mtu ana watoto wake. Huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwake. Hata akileta shida yake kwenye familia, anajua sasa nimpelekea mama, mama ili anisikilize, labda baba, kwa sababu baba ndio upande wangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu mmeshakuza, kila mtu sasa akajitenga na cha kwake. Kila mtu sasa akasema huyu ni wangu, huyu ni wangu. Na mnachogombania tu inawezekana ni fedha za watoto, mali walizokuwa nazo watoto. Kwa sababu mtoto tu ana hela, kwa nataka uwe naye karibu, unaona baba yako hafai, baba yako hivi na hivi, baba yako hivi na hivi, kwa sababu tu ya malisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa mstari wa 8 ndipo ambapo Ibrahim anazungumza. Mwanzo 13 mstari wa 8. Hiyo ni hekima ambayo Ibrahim alikuwa nayo. Mwanzo 13 ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi kati yetu. Basi usiwepo ugomvi kati yetu. Mstari wa 8. Basi usiwepo ugomvi kati yetu. Hivi kati ya Lutu na Ibrahim, nani alitakiwa aombe msamaha? Ni Lutu. Kwa sababu yeye hakuitwa wala hakuambiwa atoke. Kwa huruma ya Ibrahim ikamwambia, Bwana wewe ni ndugu yangu, hebu twende wote. Mungu ndo kaniambia mimi nitoke kwa ndugu zangu, hebu twende wote. Lakini ikatokea ugomvi, ikabidi sasa yeye aseme sasa hili neno, usitokee ugomvi. Inawezekana hapa haijaandikwa unisamehe au nimekusamehe, lakini hilo neno tu, usitokee ugomvi kati yetu. Ukimwambia mumeo, ukimwambia mumeo, ukimwambia mkeo, ukimwambia jirani yako, ukimwambia mtu yeyote wa karibu yako ambaye unajua nimekosana naye, usitokee ugomvi ndani yetu Bwana. Wewe nenda kule, mimi nikae huku, tuishi kwa amani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Inawezekana unajua katika maisha vitu ni vingi sana. Inawezekana tu mawazo yako na mawazo ya mtu fulani ndio ambayo hayaendi sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mitazamo tu. Mmepishana kwenye mtazamo tena mdogo sana, kitu kidogo sana mmepishana mtazamo. Basi ila ni magomvi, magomvi, kutokusameheana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kitu kinachofuata hapo anachokisema Abraham, anasema usiwepo na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi ni ndugu. Wapendwa, sisi ni Waluteri, ni ndugu. Hatupaswi kugombana wenyewe kwa wenyewe ndani ya kanisa moja, haiwezekani. Sisi ni ndugu. Kama tumeona tumetofautiana kwenye mitazamo, basi kaa pembeni, yaishe. Sio kuendelea tena magomvi, sio kuendelea tena kushikilia jambo kwa sababu halitajenga. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ukisoma haya maandiko, kuna watu walikuwa wa nje, kuna watu ambao wa Kanaani na watu wengine walikuwa wanafaidika kwa Lutu na Ibrahim kugombana. Kuna msemo unasemaga vita vya panzi Furaha ya Mungu. Kwa hiyo mnagombana, lakini watu wa nje ndio wanapata faida. Na inawezekana hamjui, lakini watu wanafurahia nyinyi kugombana kwenu na ni ndugu. Sasa kwa nini mnagombana? Bwana wetu Yesu Kristo tu. Kwa sababu tu mtu amelishikilia neno hataki kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana kusamehe, kwa maana ndipo ulipo uponyaji wetu. Na Bwana Mungu alibariki neno lake tangu sasa na hata milele. Amen. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu yako shukuru. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili dumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, tuongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tunaombea wale wote ambao wako safarini Bwana, na waliopo wanafunzi ambao wameanza shule zao kuanzia siku ya kesho, tunawaweka mikononi mwako watoto wetu, vijana wetu wote ambao wakusudia kupata elimu katika ulimwengu huu Mfalme, ukawatunze, ukawaongoze katika shule zao Mfalme, na kuwapa neema ya kukujua wewe siku zote za maisha yao. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, na nguvu na hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaotegemea msamaha wa Yesu Kristo, lakini pia kusamehe wale ambao wamewakosea. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.